Makala ya Sauti ya Mwananchi usiku wa leo tunakuuliza mtazamaji, je, mwaka huu ambao umebaki chini ya siku 43 hivi umekuwa mwaka wa aina gani kwako?
Wetu leo tumezuru eneo la Nairobi. Swali letu la siku likiwa, je, mwaka wako umekuwaje? Na haya ndio maoni ya Wakenya.
Kwa kweli kama mimi mkazi hapa Nairobi, maisha haijakuwa sawa sana kulingana na uchumi ya sasa.
So the experience has not been that quite easy. Putting it in mind, kwanza comrades, watu kama sisi bana, comrades tunaumia, it has not been easy. Watu tunainama, you know there is this meme of kuinama, it is real. Mazee tuna skip meal, si ati tunataka ku lose weight. Unatuona vile tunakaa.
CBC ni imekuwa expensive kwa sisi pande ya raia, kwa sababu mtoto akisoma tunafunza vitu zingine ambaye inakuja kwa msuko kwa msasi. Chiona tumsasa tu saisha hapa namna hii, hatuoni hiyo kitu ikiwa ni
CBC. Kwangu mimi kama mzazi inanikwaza sana, manake unafika jioni kwa nyumba unaitishwa mara hii, siku ingine hii, so hatuelewi tunaelekea wapi.
The policies that have been introduced, we just have to embrace them because hata tukikaa hapa to blame government, they're the ones making the rules and we just have to go with it. Even if it's about democracy, democracy always doesn't apply.
Challenges zimekuwa mostly issue ya pesa. Najaribu kutafuta kazi hapa na pale, kitu za online nimejaribu. Nimefanikiwa in some, zingine zimekataa, but anyway tuna move regardless.
Vijana wameacha talents, wameingia wizi nini. Tuko na so many footballers wengi wazuri sana sana sana, lakini kwa sababu serikali ya Kenya isupport sports, hiyo ndio ukweli iko. So ningependa Kenya isupport sports sana.
Kitu ya kwanza ni kumshukuru Mungu kwa sababu ya mvua ambayo tumeletewa ama Mungu ametupatia, kwa sababu ya kitu kimoja ya kwamba katika wanyama umekuta ya kwamba wanyama wanakufa, watu wanakufa, na kama kuna kitu ambaye tunaweza mshukuru Mungu ni kwa sababu ya mvua ambayo imenyesha.
Matarajio labda tu itakuwa mwaka ujao itakuwa mzuri, lakini wakati huu hatuoni mahali tunaelekea unless tu serikali apunguze mambo ya bei ya chakula.
Inaonekana kuwa Wakenya wengi wamekuwa wakiteseka na gharama ya juu ya maisha, na sikukuu zinapowadia, ni ombi lao kuu kwa serikali ya Ruto ibuni njia ya kupunguza bei ya bidhaa angalau waweze kusherehekea Krismasi. Priska Njeri, LookUp TV.
Naam, asante sana Priska Njeri kwenye.